Mudavadi amekamilisha ziara ya siku 3 nchini Marekani ambapo serikali ya Kenya ilianzisha mazungumzo mapya ya kibiashara na kidiplomasia na serikali ya Marekani chini ya utawala wa Rais Donald Trump. Mudavadi alikutana na Marco Rubio, waziri wa masuala ya nje wa Marekani, ambapo viongozi hao walijadili amani na usalama wa kikanda, upanuzi wa biashara na uwekezaji pamoja na kuimarisha ushirikiano wa kidiplomasia. Mudavadi aidha alieleza utawala wa Marekani kuwa kuhusu migogoro katika ukanda wa pembe ya Afrika, hususan juhudi zinazoongozwa na Jumuiya ya Afrika Mashariki katika nchi ya kidemokrasia ya Congo DRC. Mudavadi anatarajiwa kuelekea katika nchi za Jamhuri ya Dominica na Brazil kuanzia leo mpaka Mei 16, akilenga makubaliano kadhaa hasa katika sekta za uhusiano wa kisiasa, biashara na uwekezaji pamoja na kilimo.
I had a meeting with Mr. Ambassador Greer, the U.S. Trade Representative, and in this meeting, we have agreed to engage so that we can deal with the trade-related matters, because you know the tariff conversation is very topical at this point in time. And when you look at Africa, the question of AGOA is more or less coming to its end. After meeting the Secretary of State, with whom we also discussed the Haiti mission, the Kenyan mission in Haiti, and I am pleased to actually acknowledge that he gave us assurance that they will continue to support the Haiti mission, and they also acknowledged the very, very critical step that Kenya is playing in providing leadership.